بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Kullu Bid'atin Dalala للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kutaja shubuhat wanazozitaja ahlul bid'ah na zaidi ashabul khurafat. Katika miongoni mwa shubha ambayo wao huitumia sana, قول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نعم البدعة هذه أو نعمة البدعة هذه. قال حفظه الله: من الأدلة التي اشتبهت على محسني البدع. Katika bid'a, katika adilla ambazo zimewakanganya wale wanaosema kuwa katika dini kuna bid'a nzuri, ma warada عن بعض الصحابة من وصف لبعض الأعمال بأنها بدعة من غير ذم لها. Ni kile kilichopokelewa kutoka kwa baadhi ya masahaba katika kuzipa sifa baadhi ya a'mal kuwa ni bid'a, lakini bila ya kuzisimanga amali kama zile. Kisha akapiga mfano, mithlu qawli Umar radhiyallahu anhu عن صلاة التراويح في جماعة. عمر رضي الله عنه akieleza kuhusu salatu التراويح kwa jamaa, ni'ma albid'atu hadhihi, sema ni'ma albid'atu hadhihi. وقول ابن عمر لما سئل عن الناس الذين يصلون الضحى في المسجد. ابن عمر akaulizwa kuhusu watu wanaoswali dhuha msikitini, قال بدعة. وقوله أيضا عنها, na pia Ibn Umar akazungumza kuhusu dhuha ile inayoswaliwa msikitini na wale walikuwa wakiswali pale msikitini, akasema wama ahdatha an-nasu shay'an ahabba ilayya minha, na watu hawakuzua kitu ambacho chapendeza zaidi kwangu mimi kama hii bid'a ya kuswali dhuha. Sema sasa hapa kuna hoja kubwa. Ibn Umar mwenyewe asema hii bid'a nzuri. Yule yule Ibn Umar kule mwanzo tulitaja kauli yake aliposema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Kisha hapa azungumze maneno na ugonga yale, tutajua inshallah jawabu lake. وقوله أيضا لما سأله الحكم ابن الأعرج عن صلاة الضحى فقال بدعة. Aliulizwa kuhusu صلاة الضحى akasema ni uzushi, bid'a. قال وقد احتج المحسن للبدع بهذه الآثار. Yule anayesema kuna bid'a nzuri ametoa hoja na hizi athar tulizozitaja, على أن بعض المحدثات كانت محبوبة ومستحسنة عند الصحابة. Wakatoa hizi athar kuwa ni hoja ya kuwa baadhi ya mambo ya uzushi yalikuwa yakipendwa na masahaba, bali wakiona ni mazuri. Waljawabu ala dhalika kama yali, na jawabu juu ya shubha kama hiyo ni kama ifuatavyo. Kabla sijaanza kusoma majawabu aliyoorodhesha Sheikh Ibrahim al-Mazru'i hafidhahu Allah Ta'ala, ningependa kutanguliza utangulizi huu ambao ni muhimu sana uweke katika kila jambo ambalo mtu atakutolea hujja ya yoyote asiyekuwa Mtume sallam dhidi ya yale yaliyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Law sallamna jadalan بصحة دلالته على ما أرادوا من تحسين البدع، مع أن هذا لا يسلم له. Tuchukulie kwa mfano, nufridh jadalan kuwa hii dalili ni kweli kwa hayo mnaoyasema, na si hivyo, lakini tuchukulie kwa mfano ni kweli kwa Umar amekusudia kuzua katika dini bid'a ambayo Mtume salama hakuifanya, yeye ndio wa kwanza kaizua. Tuchukulie kwa mfano ni hivyo. فإنه لا يجوز أن يعارض كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم بكلام أحد من الناس. Nataka tuelewe, haifai kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya mtu yoyote yule, yoyote, kaina man kana, awe atakayekuwa. La bikalami Abi Bakr alladhi huwa afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiha sallallahu alaihi wasallam, la kwa maneno ya Abu Bakr as-Siddiq ambaye ndiyo mbora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala bikalami Umar alladhi huwa thani hadhihi al-umma ba'da nabiha sallallahu alaihi wasallam, wala pia haifai kupinga maneno ya Mtume sallallahu kwa maneno ya Umar ambaye ndiyo mbora katika huu umma wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala bikalami ghairihi, si kwa hawa tu, wala kwa maneno ya yoyote yasikuwa hawa. Kwa ushahidi gani? Ama ni jur'a hiyo? La. Qala Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, yushiku an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa, yakaribia muangukiwe na mawe kutoka mbinguni, mawe yatoke juu ya wamwagikieni. Aqulu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar, mimi nawaambia qala Rasulullah, nyinyi mwaniambia amesema Abu Bakr na Umar. وقال عمر بن عبد العزيز لا رأي لأحد مع سنة سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم, hakuna yeyote ambaye ana rai baada ya sunna aliyoiweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Imam Shafi'i akawa na maneno yale mashuhuri, ajma'a almuslimun ala anna man istabana lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lam yahil lahu an yad'aha liqawli ahad. Kwa ijmaa ya Uislamu kuwa ikimbainikia mtu yoyote katika Uislamu, istabana lahu sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikambainikia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si halali kwake yeye aiwache ile sunna kwa kauli ya mtu yoyote, si sawa. وقال الإمام أحمد رحمه الله من رد حديث النبي صلى الله عليه وسلم فهو على شفا هلكة. Yoyote atakayerudisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ukingo wa kuangamia. Uko katika edge ile, ukingo. Ukianguka tu hapo uangamia, ukikataa hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili jambo ni muhimu sana lifahamike mwanzo kabisa. Usiambiwe qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ukasema qala Umar, qala Abu Bakar, qala Uthman, qala Ali. Baada ya sunna ya Mtume sallam hakuna kauli ya mtu yeyote. Kwa mwanzo kabisa tuwakumbusheni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu bid'atin dalala. Khalas. Ama ni Mtume sallam. Sasa kwa mfano amekuja mwingine akasema la, bali kuna bid'a ambayo si dhalala, tutamwambia la, kauli yako tutaiweka kando, tutamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni jambo la kwanza kabisa ambalo latakana lifahamike. Ikishaeleweka hili, kisha sasa tuingia kwenye jawabu. Qala Sheikh hafidhahu Allah, wal jawabu ala dhalika kama yali. Jawabu juu ya hadithi ya athari hii ni kama ifuatavyo. Alif. أما حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه في جمع الناس لصلاة التراويح على إمام واحد.
Ama hadithi ya Umar al-Khattab kukusanya watu kwa ajili ya swala ya tarawih chini ya imamu mmoja, فهذا الفعل مأخوذ من فعله صلى الله عليه وسلم ورآه الناس 3 ليال ثم تركها لخشيته أن تفرض عليهم وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك كما في صحيح البخاري. Mwanzo historia fupi ya salatu tarawih kabla ya kusonga mbele. Kitendo cha kuswaliwa salatu tarawih nyuma ya imamu mmoja kwa jamaa kimechukuliwa katika kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu walimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam siku tatu, usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa tatu. Thumma tarakaha, kisha Mtume sallam akawacha kuswalisha jamaa masahaba salatu tarawih. Hakuacha salatu tarawih, amewacha kuiswali jamaa pamoja na masahaba. Kwa nini? Likhashiyatihi an tufrada alaihim, kwa kuchelea na kuogopea isije wakafaradhishiwa hii swala kisha ikawa uzito. Na nyote muona kuwa ingelikuwa uzito kama sasa hivi hali ya watu ilivyo na udhaifu watu waliokuwa nao, ingelikuwa uzito kwao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki na jambo lilikuwa hivi. Walikuwa masahaba wakiswali tarawih, mmoja na imamu wake na yule na imamu wake na yule na imamu wake, wengine waswali kivyao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani mpaka akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa illa iliyomzuia Mtume sallallahu kuwakusanya masahaba nyuma yake yeye peke yake nini? Kuchelea kuwa itafaradhishwa. Taib, kwa kufa kwa Mtume sallam ile illa bado iko? Naam, kweli kuweza shuka wahi baada ya Mtume sallam kuondoka, khalas. Kwa hivyo ile illa ikaondoka. Ilivyoondoka ile illa, ndio pale Umar Khattab radhiallahu anhu akawakusanya tena kwa lile alilolifanya mwanzo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio ikasadikisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, kwa sababu hawa makhalifa waongofu wamekokoteza watu katika kuifuata sunna nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliwaregesha watu katika kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amma qiyam Ramadhan, kazungumza kuhusu wale wanaotoa hoja ya kuwa kuna bid'a nzuri kwa salatu tarawih. Sema ama kisimamo cha usiku cha Ramadhani, akusudia swala ya tarawih. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sannahu li ummatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea umma wake kuwa hii ni sunna. Wasalla bihim jama'atan iddata layalin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalisha jamaa masiku kadhaa. Kusudio hapa ni zile siku tatu. Wakanu ala ahdihi yusalluna jamaat wa furada, na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoacha ile siku ya tatu akawacha kuswalisha jamaa, masahaba walikuwa wakiswali makundi makundi na mmoja mmoja pale pale msikitini. Lakin lam yudawimu ala jama'atin wahida, lakini hawakudumu katika jamaa moja. Falamma kana Umaru jama'ahum ala imamin wahidin, ilipofika wakati wa Umar kuwa ndio khalifa akawakusanya chini ya imamu mmoja. Thumma qala aidan, kisha akasema Sheikh al-Islam rahimahullah, fa amma salatu at-tarawih falaysat bid'atan fi ash-shari'a, ama salatu at-tarawih si uzushi katika sheria, wala salatuha jama'atan bid'a, wala kuiswali hii sala ya tarawih kwa jamaa si bid'a, Bali hiya sunnatun fi sharia, bali ni sunna katika sheria, ni sunna katika Uislamu. Wanaosema kuwa salatu tarawih ni bid'a ni mashia. Watu wa kwanza wanaosema kuwa ni bid'a ni mashia, na ndio maana wakishika wao hatamu za uongozi huwazuia watu kuswali tarawih katika msikiti. Na hili lilifanyika Yaman, kuanzia mahuthi washike Yaman katika baadhi ya sehemu wakataza watu msikitini kuswali salatu tarawih, sababu wao waona ni sunna ya Umari, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo waipinga. Ila julikana kwa mashia. Mashia waswali salatu tarawih, waikatawa. وبمثل قول شيخ الإسلام هذا، ننفان وقوله يا شيخ الإسلام، قال ابن رجب في جامع العلوم. ابن رجب مسمى هايا هايا كتك جامع العلوم والحكم. والشاطبي في الاعتصام كذلك الإمام الشاطبي كتك كتاب جاك الاعتصام. Hili ni jawabu la kwanza. Na pia akaeleza na jawabu lingine ba akasema inna qawla Umar radiyallahu anhu ni'mat albid'atu hadhihi yansarifu ila albid'ati al-lughawiyyah la ash-shar'iyyah. Hii kauli ya Umar aliposema ni'matul bid'atu hadhihi yaelekea katika bid'a ya kilugha, si ya kisheria. Wadhālika liumur, kwa mambo yafuatayo. Kwa nini ni bid'a ya kilugha wala si ya kisheria? Sababu zifuatazo. Ya kwanza, anna salat at-tarawih jama'atan sunnatun thabitatun an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, فلا يمكن أن يسمي عمر هذه السنة بدعة إلا من باب اللغة. Mwanzo atakatuelewe kwa salatu tarawih kwa jamaa ni sunna iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yumkinu an yusammi Umar hadhihi sunna bid'a, haiwezekani Umar Khattab hii sunna aite nini ni bid'a, illa min babi lugha, isipokuwa katika mlango wa lugha. Sababu ya pili, inna sarfa qawli Umar ila albid'ati al-lughawiyya huwa al-aula, kuipeleka maana ya maneno ya Umar haya katika bid'a ya kilugha ndio aula zaidi. لأنه لا يعقل أن يرضى عمر بالبدعة في دين الله, ni jambo ambalo haliingia kidini kuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akubali uzushi katika dini ya Allah. وقد سمع قول النبي صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة, na yeye amesikia kauli ya Mtume صلى الله عليه وسلم akisema kuwa kila bid'a ni upotofu. مع ما عرف عنه رضي الله عنه من حرص على اتباع السنة ومحاربة البدعة, pamoja na kuwa lajulikana kwa Umar radhiyallahu anhu namna alivyokuwa na pupa ya kufuata sunna na kupiga vita bid'a, bali akatuonya akasema iyyakum wa ashab al-ara, akatuonya kutoka na ashab al-ara, yani ahli al-bid'a. A'yatuhum as-sunan, asema wale wameshindwa na sunna za Mtume sallam kuzihifadhi, yahfadhuha, wakaelekea katika nini? Katika rai. Maneno mashuhuri kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu warda, akipiga vita jambo la bid'a. Kwa kubeba maana ya lugha ni aula zaidi kwa mfano wa Umar. Thalithan, أنه يرد في استعمال الصحابة بعض المصطلحات الشرعية بمعانيها الأصلية في لغة العرب. Ni jambo ambalo liko kwa masahaba kutumia baadhi ya mustalahat za kisheria kwa maana yake ya asli ya lugha ya Kiarabu. Bimaana laweza kutumika lile neno lakini lisimaanishe maana ya kisheria, limaanishe maana ya nini? Ya kilugha. Sababu lugha yao ya Kiarabu lugha asila ndio walikuwa wakizungumza peke yake. Ka kauli Ubay ibn Ka'b lin-Nabi sallama, aj'alu laka salati kullaha, swala yangu yote niijalie kwa ajili yako wewe ya Rasulullah. Maana yake amswalie Mtume sallam, yani aswali kwa ajili ya Mtume, la Hapa kinachokusudiwa nini? Ni dua. So as-sala maanahu dua fi lugha. Sasa Ubay ibn Ka'b alikuwa na wakati akimuomba Allah dua, kisha akimswalia Mtume sallam, akamuuliza, ya Rasulullah, nikujalie kiasi gani katika swala ya kukuswalia wewe ya Rasulullah? Kiwango fulani. Akamwambia ni kheri, na ukizidisha ni kheri. Kila akitaja kiwango nusu amwambia ni kheri, na ukizidisha ni kheri, mpaka akafika nini? Je, basi nijalie badala ya mimi kuomba dua nikuswalie wewe tu mwanzo mpaka mwisho. Mtume sallam akamwambia, qala idhan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk, utatoshelezwa dhiki zako zote na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote kwa kuniswalia mimi. Kwa hiyo hapa Ubay ibn Ka'b asema famuraduhu biqawlihi salati ay duai. Hapa yakusudiwa nini? Dua. وكقول عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفر من المهاجرين والأنصار فجاءه بعير فسجد له. Kajangamia Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba muhajirin na ansar, akajangamia fasajada lahu, walmuradu annahu ta'ta'a ra'sahu wanhana, maana yake yule ngamia alishukisha kichwa chake kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamshtaki yule anayemmiliki, sema yule bwana yuanitesa, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallam akamuelewa anachokisema, akauliza nani mwenye huyu ngamia? Akaambia fulani, mwite. Wewe wampa kazi huyu zaidi ya vile anavyoweza, na chakula umpi cha kutosha. Ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa wanyama, utaulizwa kesho mbele ya Allah. Wa min hadha albab, na pia katika mlango huu wa kutumia neno kwa maana yake ya kilugha, kauli ya Umar radhiyallahu anhu, ni'matul bid'atu hadhi, fa innahu arada biha albid'a bilmaana allughawi. Hapa amekusudia bid'a kwa maana ya kilugha, ay al-amru al-jadid, jambo jipya, sababu liliwachwa kisha yeye akalileta upya nisbiyan. Kuna jawabu jingine, wacha tukimaliza hili nitawaeleza. Qala Ibn Umar, afwan, qala Ibn Rajab al-Hanbali, ma waqa'a fi kalam as-salaf min istihsan ba'd al-bid'i fa inma dhalika fi al-bid'i al-lughawiyya la ash-shar'iyya. Ibn Rajab asema chochote ambacho kimetokea katika maneno ya salaf kupendekeza baadhi ya bid'a, basi kinachokusudiwa pale ni bid'a ya kilugha, si ya kisheria. Famin dhalika, katika hayo qaulu Umar, ni'mat albid'atu hadhihi, aliposema Umar ni maneno. وقال شيخ الإسلام أكثر ما في هذا تسمية عمر تلك بدعة مع حسنها. Kikubwa alichonacho ni kule Umar kuita kile kitendo cha salat tarawih kuwa ni bid'a pamoja na kuwa ni nzuri. Wa hadhihi tasmiyatun lughawiyatun la tasmiyatun shar'iyya, na hii ni bid'a, ni jina la kilugha, limekusudiwa kilugha wala sio kisheria. Wadhālika anna albid'ata fi al-lughati ta'ummu kulla ma fu'ila ibtida'an min ghairi mithalin sabiq, sababu bid'a katika lugha yaingia kila ambacho kimefanywa kwa mara ya kwanza ambacho hakina mfano wa kabla yake. قال ابن كثير رحمه الله والبدعة على قسمين، تارة تكون بدعة شرعية كقول فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وتارة تكون بدعة لغوية كقول عمر عن جمعه إياهم على صلاة التراويح نعمة البدعة هذه. Ibn Kathir akasema bid'a ziko kwa namna mbili. Wakati mwingine bid'a huwa ni bid'a ya kisheria, yani imezuliwa katika dini ya Allah, na hii ni kama kauli ya Mtume sallam aliposema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Hapa yakusudiwa bid'a katika sheria. Wataratan takunu bid'atan lughawiyya, na wakati mwingine ni bid'a ya kilugha, kama akapiga mfano wa kauli ya Umar radhiyallahu anhu, ni'matul bid'atu hadhihi. Haya ni maneno ya wanaovyuoni kuhusu hili jambo, wameweka wazi kuwa hapa kinachokusudiwa nini.
Na wapo katika wanaovyuoni wakasema kuwa hadha min babil mushakala. Katika somo la balagha kuna mlango utausoma uitwa al-mushakala. Nini maana al-mushakala? Al-mushakala ni uslubu wa lugha ya Kiarabu ambao hutumiwa kumjibu mtu kwa jambo ambalo hukusudini hivyo, lakini kumjibu yule mtu kuwa ikiwa ni hivyo basi itakuwa hiki ni bora zaidi katika hili. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala sema wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, jazaa ya mtu anayekufanyia baya ni yeye pia umfanyie baya mfano wake. Tayib, yule anayekufanyia baya lile ni baya ama si baya? Ni sayyi'a, sawa. Lakini wewe kumlipiza ni ovu. Wewe ukimlipiza mtu na Allah amekupa nini? Ruhusa, itakuwa ni uovu. Hivi Allah aweza kukuamrisha wewe kufanya ovu? Hakuamrisha kufanya ovu, bali kule kumlipiza yule lile baya alilolifanya ni jema. Lakini mbona Allah subhanahu wa ta'ala hapa sema wajazau sayyi'a sayyi'a, akaliita ni ovu? Haikusudii kuwa ni ovu, limeitwa hivyo kwa sababu limefanana katika sura yake na lile ambalo umefanyiwa wewe, lakini si ovu, ni jema, sababu wafanya jambo ambalo umeruhusiwa kisheria kulifanya. Sasa mfano wake ni kama huu, ni kama watu walivyomuona Umar. Yani hili ni jawabu Umar aliwapa watu waliomwambia Umar, wewe umezua, hii ni bid'a, hivi ulivyofanya ni bid'a. Qala ni'matul bid'atu hadhi, ikiwa bid'a hii basi bid'a bora hii, si mfahamu. Na hii faida waitaja pia wanawavyuoni wengine kwa hii ni uslubu almushakala, na nenda katika vitabu vya balagha utaona mlango almushakala. Kama mtu akuona wafanya jambo kwamba hili jambo nafanya jambo baya wafanya, ikiwa hili mbaya basi bora wa jambo baya nalifanya, kwa sababu likiwa lile jambo ni sawa. Kwambia basi nalifanya, ikiwa ni baya basi ni bora wa jambo baya nalifanya. Unifahamu nafikiri. Sasa ni kama Umar Khattab radhiallahu anhu wardah alikuwa akiwajibu wale wanaosema kuwa ni bid'a, akasema ikiwa hii ni bid'a basi bid'a bora hii, lakini si bid'a hii. Sio mafahamu hapo, naelewa hili pia ni jawabu ambalo mtaja wanaoviona. Ama hadithu salati ad-duha, hiyo insha Allah taala tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja, kuwa Ibn Umar asema kuwa salatu dhuha ni bid'a. Yatosheleza kwa salatu dhuha imethubutu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tutajibizana insha Allah huko katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.